Klabu yetu Young Africans Sports Club inakwenda kuzindua kampeni kubwa, kampeni ya kihistoria ambayo tumeipa jina la Tofali la Ubingwa. Tunakwenda kuzindua kampeni kubwa na ya kihistoria ambayo tumeipa jina la Tofali la Ubingwa. Kwa nini tumesema Tofali la Ubingwa? Young Africans msimu wa 2024-25 tumepata mafanikio makubwa sana, mafanikio ya kihistoria unaweza kusema hivyo. Tumeshinda mataji matano kati ya mataji sita ambayo tulikuwa tukiyagombea kwenye msimu wa 24-25. Sasa hivi kila moyo wa mwanayanga, kila nafsi ya mwanayanga ina furaha. Pata message nyingi, napata simu nyingi, wanayanga wakiwa wanaandaa sherehe na wakiwa wanafurahia mafanikio ambayo tumeyapata kwa msimu wa 2024-25. Kimsingi ni haki yetu kufurahi kwa sababu ipo kazi kubwa ilifanyika kuweza kuyapata hayo mafanikio. Lakini ni taasisi ambayo ndani yake ina timu ya mpira wa miguu. Na mafanikio ambayo tumeyapata 2024-25 hayamaanishi kwamba ndiyo mwisho wa taasisi yetu ya Yanga. Mafanikio yale ni mafanikio ya msimu wa 2024-25. Timu yetu ya Yanga ina misimu mingine mbele ya kucheza. Na msimu ambao uko mbele yetu ni msimu wa 2025-2026. Unapopata mafanikio makubwa kama ambayo tumeyapata msimu wa 2024-25, maana yake kiu, matamanio ya wanachama, mashabiki, wapenzi wa klabu yetu ni kuona aidha tunarudia mafanikio yale au kupata zaidi ya tulichokipata. Unapopata mafanikio una aim kwenda juu zaidi. Unashinda leo, unataka kushinda kesho, unataka kushinda na kesho kutwa. Sasa tumekuja na hii kampeni ya Tofali la Ubingwa. Maana yake ni kwamba msimu wa 2025-26, kwa watu ambao hawajui mpira vizuri wanafikiri ule msimu unaanza kwenye mechi ya ngao ya jamii. Sio kweli. Msimu wa 2025-26 unaanza mwezi huu wa saba. Mwezi huu ambako hakuna mechi hata moja. Mwezi huu ambako huioni timu ikiwa kambini. Ndio mwezi ambao msimu wa 2025-26 umeanza. Kwa sisi tumeanza na kampeni ya Tofali la Ubingwa.